Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Habari ya asubuhi. Na kusalimu kwa jina la Mfalme Yesu. Naitwa Nabii Olivia. Ni wakati mwingine tena ambao imempendeza Mungu mimi kuja katika studio hizi kutamka neno la kinabii kwa maisha yako. Mungu alitoa huduma tano, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti na walimu na wachungaji kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Tumeitwa tuweze kutamka baraka kuhakikisha unafikia utimilifu na ukamilifu wa Kristo Yesu. Asubuhi ya leo nina habari njema kwako na nasema ya kwamba kama unataka Mungu akutokee, Mungu akuonekanie, Mungu afanye jambo jipya katika maisha yako, nyenyekea, shuka. Acha wakati wa Mungu wa kukubariki, wa kukuinua ufikie, using'ang'ane. Na ziko hatua za kufuata ili wewe uweze kuona mkono wa Mungu na uweze kuona unyenyekevu. Utanyenyekeaje? Yesu alinyenyekea. Alipotukanwa hakujibu, alipoonewa hakurudisha mabaya. Usirudishe mabaya. Kuna kazi ambayo Mungu anataka ufanye. Unyenyekevu utakupitisha mahali ambapo watu wengine hawakuwahi kuwazia unaweza kupita. Be humble. Hata waimbaji wengine wakaimba wakasema be humble. Ifike mahali ujue Mungu amekupatia muda wa kuishi hapa duniani, and there is a certain assignment and you have to fulfill the assignment. Kuna kazi ambayo Mungu anataka uifanye. Utoifikia kama una kiburi, kama una majivuno, kama ni mtu ambaye hausikii, kama ni mtu ambaye hautaki kutii Mungu, kama ni mtu ambaye unataka msaada wa Mungu lakini hutaki kujitoa kwa Mungu. Nyenyekea ndio ujumbe wangu kwako. Utanyenyekeaje? Luka sura ile ya 22 na mstari wa 40 anasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao, akasema kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Roho ya unyenyekevu inaambatana na maombi, maombi binafsi. Kuna watu mnanitazama wanasema mi dini yangu imeniwekea utaratibu. Kuna sehemu ya kanisa, kuna sehemu yako we binafsi na kuna sehemu ya Mungu kukutendea. Ukishuka ukanyenyekea kwa wale ambao unadili nao, kazini kwako nyenyekea, nyumbani kwako we baba nyenyekea, we mama nyenyekea, we binti nyenyekea, we kijana nyenyekea, wewe mfanyakazi nyenyekea. Ukinyenyekea baraka na kibali kinatokea. Watu mnaniangalia asubuhi ya leo, unamtafuta Mungu, umetumia kila aina ya kitu, umeenda kwa watumishi wa Mungu, umeombewa, umeenda kwa madaktari wamekutibu, umeenda kwa waganga wa kienyeji, lakini haushuki, haunyenyekei. Jambo linalopokupata katika maisha yako unakuwa juu. Mungu anataka ushuke kwa maombi. Omba, anasema usije ukaingia majaribuni. Usiponyenyekea na usipokaa katika maombi, utaingia katika majaribu. Yesu alijitenga, anasema akajitenga nao, akapiga magoti akaomba. Ni mara ngapi wewe unapopita katika changamoto umepiga magoti wewe binafsi ukaomba, bila mchungaji wako, bila dhehebu yako, bila mganga wako? Nyenyekea, omba, utatoka katika majaribu. Anasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Ninaomba katika jina la Yesu, malaika ashuke akusaidie, malaika ashuke akupe kazi, malaika ashuke akusaidie mtaji. Malaika wa Mungu atakuja kwako katika mwili. Lakini kama we unanyenyekea kwa watu unaoishi nao, kwa kanisa, kazini kwako, kwenye biashara yako, anza kushuka. Uko juu, uko mkali sana. Mungu wangu ninayemtumikia akusaidie. Ukiomba, ukamtafuta Mungu, ukasoma neno la Mungu, hutokuwa na roho ya kutangatanga. Nyenyekea. Ni kweli kiburi ulikirithi kwa wazazi, kiburi ulikirithi baada ya kuwa na fedha ama baada ya fedha kuondoka. Bwana anataka asubuhi ya leo uwe mtu mnyenyekevu. Yesu alinyenyekea hata mauti. Biblia inasema alipotukanwa hakujibu kitu. Ni mara ngapi umekuwa chanzo cha magomvi? Nyenyekea mama, nyenyekea baba, nyenyekea kijana, nyenyekea mwalimu, nyenyekea daktari, nyenyekea mwanasiasa. Omba, utatoka katika majaribu. Mungu wangu ninayemtumikia akubariki, akupe roho ya unyenyekevu. Baba Mungu, nakushukuru juu ya mtu huyu. Natamka urejesho wa kushuka wa unyenyekevu. Yesu ulishuka, watetee watu hawa, wapiganie wamama hawa, wanyenyekee kwa waume zao, wapiganie wa baba hawa, wawe na moyo wa unyenyekevu wa kutafuta wewe, wa kutafuta fedha, wakatunze familia zao. Katika jina la Yesu nimeomba, na Mungu akubariki.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.